Ya Wakenya waliokosa nafasi za kupata vyeti vya kuhitimu masomo lakini wana ujuzi wa utendakazi haswa katika sekta ya jua kali, sasa wana matumaini baada ya mamlaka ya kuangazia viwango vya vyeti kuanza mpango wa kuwasajili walio na uzoefu wa utendakazi katika vyuo vya mafunzo anuwai ili kuhakikisha kwamba wanapata vyeti vya kuhitimu. Mwanahabari wetu Lois Wangoi ana taarifa hiyo kwa kina.
Mamlaka ya kuangazia viwango vya vyeti vya masomo nchini sasa yameanza rasmi safari ya kuwasajili Wakenya walio na uzoefu wa kazi bila kupitia mafunzo shuleni, sekta ya jua kali ikiwa mojawapo ya sekta ambazo zitaangaziwa pakubwa.
And award certificates for those people who acquired knowledge without necessarily having gone to school. You realize this country has a massive skills and competences. People who are working, they're the ones who are driving our economy, yet they don't have certificates.
Shirika hilo la serikali tayari limeanza safari ya kuandaa vikao na Wakenya wenye uzoefu wa kazi bila kuhitimu. Mjini Eldoret, mazungumzo hayo yaliandaliwa katika chuo anuwai cha Eldoret, huku mapendekezo yakitolewa ya kuwapa vyeti vya kuhitimu kwa Wakenya waliobobea katika sekta mbalimbali za jua kali ingawa hawana mafunzo ya darasani.
As a way of recognizing skills that persons who may not have gone through formal training can be appreciated and assessed and qualified in the areas that they have demonstrated skills in.
Kulingana na shirika hilo la usajili wa vyeti, Wakenya wengi katika sekta ya jua kali wamepoteza nafasi za kazi za viwango vya juu kwa kukosa stakabadhi za masomo, hata ingawa wana uzoefu wa miaka mingi na utendakazi wa hali ya juu.
Ninauliza serikali, hii certificate wakisapea kila mtu awe na certificate, ama kijana yoyote awe na certificate, bora tu amejua kazi, hiyo itamsaidia nini?
Kwa ukiona hiyo vijana wote hawa wako na experience ya kufanya kazi, lakini hawana certificate. Hata ukileta mwenye amesomea kazi, hata hakuna kitu anajua, mpaka wapitie kwa mkono yetu ndio waende wapewe certificate.
Hayo yakijiri, shirika hilo la serikali pia limetoa mwito kwa wanaopendelea kazi ya sekta za jua kali kujisajili kwa mafunzo hayo rasmi katika vyuo vya mafunzo anuwai nchini ili kupata vyeti vinavyostahili. Lois Wangoi, NTV, Eldoret.